Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Wananchi Yanga Sports Club baada ya kupata ushindi mechi ya kwanza nyumbani, sasa wanakwenda ugenini wakiwa vifua mbele. Ijumaa hii watakuwa nchini Algeria kucheza na JS Kabylie. Mechi hiyo ni mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu na mashabiki wengi wa Yanga. Yanga wameondoka wakiwa vifua mbele baada ya kushinda goli moja. Yanga wameenda kifua mbele wakiamini pia hata huko walipoenda ugenini watatoa alama tatu. Wananchi Yanga wameenda kufanya mazoezi ya kuendelea kujiandaa, wakikwambia kwamba wanaendelea kujiandaa kweli kweli ubingwa wa klabu bingwa wanaohitaji, licha kwamba wamekuwa wakipoteza kuishia katika hatua robo finali mara nusu finali, lakini wanakwambia awamu hii wameamua, wamejipanga kuweza kuzitoa alama tatu. JS Kabylie nao wamejipanga, alama tatu wanazihitaji, lakini Yanga pia alama tatu wanazihitaji. Yanga uwezo wa kutoa alama tatu wanazo kwa sababu uzoefu wanao katika mashindano haya ya klabu bingwa, lakini uwezo wanao, lakini pia wameendelea kufanya mazoezi ya kujiandaa kweli kweli, kuendelea kujiweka fiti ili kuweza kuzitoa alama tatu. Yanga akishinda Tanzania imeshinda, Yanga akipoteza Tanzania sio furaha, Tanzania inakuwa imepoteza. Je, unadhani kwa mwendo huu wachezaji wa Yanga kwa jinsi ambavyo wanajituma wanapokuwa uwanjani, je, unadhani kweli wataweza kushindwa kuzitoa alama tatu huko ugenini au watazitoa? Uzoefu wanao, uwezo wanao, wachezaji wazuri wanao, kila kitu wanacho. Mechi hii ni mechi ya kiupinzani kwa sababu hata mpinzani naye alama tatu anazihitaji. Je, ni yapi maoni yako kuhusiana na mechi hii ya Yanga ambayo watacheza ugenini? Je, unadhani matokeo yatakuwaje? Maana ni mwendo wa bandika, mchezo mpira ni mchezo wa makosa. Ukifanya makosa mwenzako anakuadhibu, ukiwa makini basi unaibuka na ushindi. Kwa hiyo mchezo wa mpira ni mchezo kwa makini sana kuweza kuepukana na makosa ambayo hayana ulazima, makosa sio kuwa na maana yanaweza kufanya wewe kuweza kupoteza alama tatu. Wewe una maoni gani kuhusiana na mechi hii ya Yanga ambayo watakuwa ugenini? Je, unadhani Yanga atashinda au atapoteza? Hebu tutumie maoni yako hapo, tudondoshe komenti yako, na tutakachofanya tutapitia maoni yako na tutakujibu.